Leo Shirika la Nyumba la Taifa tumepokea wageni kutoka Zanzibar Housing Corporation, yani Shirika la Nyumba la Zanzibar, ambao wamekuja kututembelea na hususan kujua jinsi gani tunavyofanya kazi zetu kama Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pili kuja kuangalia miradi ambayo tunaifanya katika jiji la Dodoma. Lakini kwa nini wamekuja? Mwaka jana tulisaini mkataba wa mashirikiano kati ya Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na Zanzibar Housing Corporation. Na moja ya maeneo ambayo tulikubaliana ni kubadilishana uzoefu kati ya sisi na wao, na katika namna ya kubadilishana uzoefu this time bodi yao imekuja kwa sababu bodi ina majukumu ya kuweza kusimamia management. Kwa bodi wamekuja kwa ajili ya kujua tunafanya shughuli gani, lakini vile vile na management kwa ajili ya mwendelezo ya yale ambayo tulikubaliana. Tuna madeni ambayo ya wapangaji ambao walitolewa kwenye majengo kwa sababu ya kushindwa kulipa, lakini kuna madeni ya wapangaji ambao wapo sasa hivi kwenye majengo yetu. Lakini tulichofanya ni nini? Kwanza tulienda kufanya analysis kujua madeni haya yamesababishwa na nini. Na mojawapo kubwa tuliloliona, wapangaji wengi walikuwa hawana amana ya pango, kwa Kiingereza tunaita security deposit ya kutosha. Kwa mujibu wa sheria yetu, wapangaji wanatakiwa walipe kodi zao kila mwezi. Pale ambapo mpangaji ameshindwa kulipa kodi, sheria inatuelekeza tutoe notisi ya mwezi mmoja ya kusudio la kuvunja mkataba. Akishindwa, tunatakiwa tutoe notisi ya siku 14 ambayo inatakiwa kutolewa na dalali aliyesajiliwa na Mahakama Kuu. Sasa ukienda ukamtoa mpangaji kama hakuwa na security deposit ya kutosha, maana yake anaondoka na deni. Tulichofanya sasa hivi, ambao ulikuwa ni mkakati ambao tulikuwa tumejiwekea mpaka mwezi Disemba, ni kuhakikisha kila mpangaji wa shirika ana security deposit ambayo inaendana na kodi yake ya miezi mitatu. Kwa bahati nzuri mwelekeo umekuwa mzuri, mwitikio umekuwa mzuri sana, wapangaji wengi wameshalipa security deposit zao. Kuna wachache ambao wameomba muda wa ziada kwa sababu ya kipato chao, hao wachache nao tumewakubalia. Wako ambao tumewapatia miezi 6, wako ambao tumewapatia chini ya miezi 6 kuhakikisha kila mwezi anapolipa kodi na analipa sehemu ya hiyo security deposit. Sasa maana yake nini? Kwa pale ambapo mpangaji atashindwa kulipa kodi na mpaka kufikia hatua ya kutolewa, hatutokuwa na malimbikizo ya madeni. Kwa atalipiwa, na pale ambapo atatolewa kwenye nyumba, basi kile kiwango ambacho amelipa kama amana ya pango kitatumika kwa ajili ya kulipia hilo deni ambalo watakuwa wameliacha. Kwa hiyo masuala ya madeni itakuwa ni historia. Sasa tunafanya nini kwa ajili ya kukusanya yale madeni ambayo wapangaji walishaondoka? Tumeingia mkataba na NIDA kwa ajili ya kupata taarifa za Watanzania wote ambao wana vitambulisho vya taifa, kujua wako wapi, na tayari imeshaanza kuzaa matunda. Kuna watu ambao tayari wameanza kulipa, lakini tumeingia mkataba na taasisi moja ya kifedha inaitwa Credit Information Reference Bureau kwa ajili ya kuweza kupeleka taarifa za wadaiwa wetu sugu ili kuweza kuwa block wasiweze kupata mikopo yoyote kwenye taasisi za fedha. Hicho kitu vile vile tumeendelea kuwapa hizo taarifa. Kwa hiyo baada ya watu kujua mbinu ambayo tunaitumia kama shirika sasa hivi, wale wadaiwa wameanza kujileta wenyewe kwa ajili ya kuingia makubaliano sasa na shirika namna gani ya kuweza kulipa madeni ambayo walikuwa wameacha katika nyumba ambazo walikuwa wapangaji wa shirika. Lakini kwa wale ambao walikuwa na madeni makubwa ndani ya upangaji wao na mpaka sasa hivi ni wapangaji, tulichofanya tumewawekea masharti ya kulipa kodi ya kila mwezi na vile vile wanaendelea kulipa sehemu ya madeni. Kwa hiyo deni tayari linaendelea kupungua. Tulikuwa na deni la takriban bilioni 24. Miezi miwili iliyopita tayari ilikuwa ilishapungua kwa zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo tunaona kuna matunda ambayo yanapatikana, na mwisho wa siku tunadhani mkakati tuliojiwekea tutakuja kuondokana kabisa na madeni sugu katika nyumba za shirika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.